بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na risala yetu Zadu Da'iyati ila Allah لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين غفر الله له ولوالديه وللمسلمين. Na tuko katika masala yanafungamana na alhikma. Na alhikma kama ilivyoelezea Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Miftahu Dari Saada, akaelezea alhikmatu hiya alilm, hikma ndio elimu, nayo ni isabatul haq, ni mtu kuipatia haq, wal amalu, na kuifanyia kazi. Hiyo ndio hikma. Sasa kuna hikma ilmiya na kuna amalia. Ilmiya kiilmu ndio ile isabatul haq, kuipata haq, na kimatendo ndio ile wad'u shay fi mawdi'ihi, ni kuweka kitu mahala pake. Sasa Sheikh hapa akasema kuwa haifai kwa dai au mlinganiaji akienda sehemu fulani, mathalan amepewa msikiti, au ugeuze kwa jioni na asubuhi yake au mchana yake kwa siku moja, haiwezekani. Lazima achukue muda, miaka. Sasa leo atatoa mifano ambayo leo tuliokusudia kuitaja. Qala rahimahullah, wala'alla min almunasibi an adriba amthila min da'wati rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na natarajia au huenda katika munasaba nipige mifano kwa ulinganizi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye alikuwa kielezo chema katika mambo ya hikma. Almithalu alawwal, mfano wa kwanza, dakhala rajul a'rabi, aliingia mtu mbedui. Yani a'rabi ni yule ambaye anaishi badia, mbedui aliingia. Wanabii sallallahu alaihi wasallam jalisun fi ashabihi fil masjid, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameketi na wale wanafunzi wake masahaba msikitini. Fabala al-a'rabi fi taifati min al-masjid, yule mbedui akaenda pambizoni mwa msikiti, zawia kona fulani, akakojoa. Fazajarahu nnas, masahaba wakamkemea. Wazajru wanahru bishidda, yani mtu kumkemea kwa ukali sana. Walakin nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa alladhi a'tahu Allah ta'ala min alhikmati, Allah subhanahu wa ta'ala ikawa amempatia hikma. Nahahu, akawakataza. Mtume akamwambia akawakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma qada bawlahu amara sallallahu alaihi wasallam an yuraqa ala bawlihi dhanuban min ma'in, yani dalwa. Alipomaliza ukidhi haja yake ile ndogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha wamimine yani ndoo ya maji kwa ile sehemu ambayo alitia mikojo. Masahaba wakasimama wakamimina maji katika sehemu ile. Fazalat almafsada, ile mafsada ikawa ni yenye kuondoka. Fadaa ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-a'rabi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuita yule mbedui. Faqala lahu, akamwambia, inna hadhihi almasajid, hakika hii misikiti, la yasluhu fiha shay'un min al-adha au al-qadr, haitengenekei, yani hairuhusiwi, si uzuri katika sehemu hizi za hapa huwa na mambo yenye kuudhi na mambo ya najis. Inama hiya lisalati wa qira'ati alquran, hapa ndani ni watu kuswali na kusoma Qur'ani. Sasa Mtume sala sallam akamfanyia dawa kama hii, au kama qala sallallahu sallam, au kama alivyosema, kama sema Mtume sala sallam. Fansharaha sadru al-a'rabi lihadhi al-muamalati al-hasana, pale pale yule mbedui moyo wake ukawa mkunjufu kwa huu muamala ambao Mtume alimfanyia mzuri. Mtume hakumtukana, lakini leo haingie mtu msikitini akojoe, tampata shekhe ndo wa kwanza kumchangamkia na vikoto, haifai. Sasa Mtume sala sallam akatumia hikma. Walihadha Ibn Uthaymeen anasema na kwa hivi raaita baadhi ahli ilmi, nimeona baadhi wanachuoni naqala an hadha al-a'rabiyya, wamenukuu kwa huyu sahaba al-A'rabi radiyallahu anhu, qala, baada ile tukio kumalizika na Mtume kumwelezea mambo ya misikiti ni kadha na kadha, yule sahaba ambaye ni mbedui radiyallahu ta'ala anhu akasema, Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada, ewe Allah ni rehemu mimi na Muhammad, wala usirehemu pamoja na sisi wengine, sisi tu peke yetu. Kwa sababu nini? Lianna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam amalahu hadhihi almuamalati at-tayyiba, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamiliana naye kwa muamala ulio mzuri. Wa amma sahabatu, ama masahaba ridwanullahi alaihim, radhi za Allah ziwafikie wao, fasa'au fi izalati almunkar, walifanya haraka katika kuondoa nini ule munkar, min ghairi pasi takdirin, kukadiria lihali hadha ar-rajul aljahil. Nieleweka sasa? Sasa masahaba pia hawakuwa na makosa, lakini masahaba hapa waliteleza kwa sababu nini? Kwa sababu huu ni munkar, lakini ilikuwa hutakani kufanywa haraka. Ndio na Mtume sala salam akawakemea, akamwambia la, msifanye hivyo. Sasa nyingine inawezekana uko na munkar, lakini usiuondoe kwa wakati ule ule. Ndio hapa ndio Mtume sala salam akawafundisha masahaba kaida muhimu sana, yani na ni qaida al-usuli, watu usuli wanasema dar'ul mafasid muqaddam ala jalb al-masalih, kama na wewe muisikie hiyo. Kuondoa mambo ya mafsada yanatangulizwa zaidi kuliko mambo ya maslahi. Tutoe mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa yuko Maka alikuwa akitawaliwa na makafiri, na yeye mtume ndio mtume bora, na wale ni lazima wafuate mtume. Lakini pamoja na hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakushindana na wao, kwa sababu wao ndio wenye nguvu, na wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam hana nguvu. Mfano mwingine, kiongozi, ikiwa kiongozi yatawala ana nguvu na sisi hatuna nguvu, basi tutamwacha pale pale yule kiongozi, kwa sababu kumuondoa kiongozi tutaleta madhara zaidi kuliko akiwa katika uongozi. Na mifano iko wazi, angalia katika nchi Za Kiislamu, nchi za Kiarabu kama Libya, licha ya kuwa Muammar Gaddafi maulama wamemkufurisha kwa si Muislamu, lakini kubakia katika uongozi ilikuwa ni aula. Lakini wale jamaa wakajifanya wanaelewa, wanajua sana, wakampendua kiongozi wao, wakamuua. Angalia sasa nchi. Ndio Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala asema 60 ama au 60 sana, miaka 60 kwa kiongozi muovu ni bora kuliko usiku mmoja bila kiongozi. Nchi ikiketi bila kiongozi si nchi hiyo. Na majua wakati ule 2007 mambo yalivyokuwa kwa hapa, kama wengine walizaliwa ama nini 2007, Kibaki na Raila ilikuwa na fujo kubwa sana, mpaka kaja kapatanishwa na kuna Kofi Annan. Sasa angalia kile kipindi kile, ilikuwa kuna raha, ilikuwa huwezi kuja sijui kufeli, sijui huwezi kuja kwenda wapi, kwenda sokoni ilikuwa huwezi kuingia, vitu kutoka sokoni kwenda mahali fulani haviendi, kila mtu yuko hivi. Sasa uongozi ni kitu muhimu sana. Sasa ndio hapa. Na vile vile maulama anasema idha ijtama almafasidan yuqaddamu aladna min almafasid, mafsada yakikusanyikana mawili latangulizwa lile dogo kuliko kubwa. Sasa hapa huyu kukojoa msikitini ni mafsada. Sasa mfadhali aachwe akojoe katika ile sehemu, na wale kumkemea ile ni ndio mafsada makubwa zaidi. Kwa sababu kwa mfano angejaribu kutaka kumtandika, kumpiga mikwaju, mboko, yule ingebidi msikiti mzima angeutia mikojo. Sasa ingebidi sasa Mtume sala salam aamrishe sasa maswahaba wote sasa kila mtu abebe ndoo aoshe msikiti wote. Unaona hiyo? Alafu pia upande mwingine kiafya, mtu ikiwa kidhi haja hatakaniwi aondoke kwa haraka. Kwa mtu yakojoa mathalan, hatakani akojoe mpaka mkojo wake uishe. Si akojoa tu kidogo alafu aenda zake, yadhuru kiafya. Maulama wametoa faida nyingi sana hapo, lakini makhawari sio waelewa wa kilabu nar. Naam. Almithalu thani, mfano wa pili, Muawiya ibn al-Hakam, sahaba huyu Muawiya ibn al-Hakam radiyallahu ta'ala anhu, jaa, alikuja, wa nabii sallallahu alayhi wasallam yusalli bin nas, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa yusalisha watu. Fa'atasa rajul min alqaum, mara mmoja katika wale masahaba akapiga chafya, akachemua. Faqala alhamdulillah, chemua akasema alhamdulillah. Fa idha atasa ahadu fi salah falyakul alhamdulillah. Asema naam, asema fa idha atasa ahadu fi salah, pindi atakapopiga chafa mmoja wenu katika swala akachemua, basi faliyakul, aseme alhamdulillah, aseme alhamdulillah. Sawa fil qiyami, sawa yuko katika kusimama, au fi rukui, au yuko katika kurukuu, au fi sujudi, ama katika kusujudu. Qala hadha ar-rajul, akasema huyo mtu alhamdulillah. Faqala Muawiya radiyallahu ta'ala anhu, akamwambia yarhamuka Allah, yarhamuka Allah. Na vile vile mtu akishimua kumuitikia yarhamuka Allah. Na maulama asema hii mpaka mtu msikie mtu asema alhamdulillah, lakini mtu ikiwa pia zi na yeye pia zi vile vile. Wa hadha khitabu al-adami, na hii ni mazungumzo unazungumza na mwenzako. Yubtilu sala, sala itakuwa ni yenye kubatilika, kwa sababu katika swala haifai mtu kuzungumza. Faramau nnas bi absarihim, watu wakamtazama yani kwa macho yao, yani fanya kitu gani wewe katika swala hiyo. Waja'alu yanzuruna ilayhi, wakawa wanamwangalia, yani anaangalia huyo Muawiya.
Radiyallahu ta'ala anhu. Faqala Muawiya, Muawiya akasema, yani baada ile kuzungumza ile yarhamkallah, alafu wana watu wamemwangalia, ni kawaida ile. Kwa mfano mtu akifanya kitu ambacho kwa baadhi ya wengine ambacho wanaona si kizuri, kuna ile mtazamo fulani uangaliwa, watu kuangalia tu bila kukwambia chochote. Ile yenyewe pia ya nini yatia hofu ile. Tunaona na nini leo hapa. Kwa hiyo afadhali mtu azungumze kuliko mtu akuangalia tu hivi. Mathalan mfanya mambo alafu akuangalia tu alafu enda zake. Huyu wanasema kwa katika njia panda. Sasa hujui huyu vipi? Yaani mtu fadhali atoe kitu chake, lakini mtu akuangalia tu alafu mtu enda zake. Sasa nao akamwangalia. Ndio hapa Muawiya radhiallahu ta'ala anhu yarhamkallah alipoona vile akasema wathaqla ummiyah, yani bimaana thaqlatka ummuk ile, yani athaqlu alfaqdu, yani bana, yani kwa huku tunasema mwana kusona mamake. Hii athaqlu alfaqdu ni mtu kukosa na mamake. Wa hadha kalima wa hadhi kalimatu, na hili neno tuqalu linasema wala yuradu maanaha, lasema ili neno hili lakini alikusudi maana yake, kama vile Mtume alivyomwambia Muadh, saklatka ummak, wana yani mwana kukosa na mamako, yani kumkosa mamako haimaanishi kuwa ni inakusudiwa maana yake, ni neno ambalo Waarabu wamezoea sana kulitumia. Sasa kalizungumza hili. Waqad qalaha an-nabii sallallahu alayhi wasallam, asema na vile vile neno hili alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam li Muadh bin Jabal, Muadh bin Jabal radiyallahu ta'ala anhu, hina qala, Muadh bin Jabal aliambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ile hadithi ndefu, kasema ala ukhbiruka bimalaki dhalika kulli, je, sikuelezei au sikupashi habari katika jambo ambalo lenye kumiliki yote haya ninayokuambia? Kuna kitu ambacho hicho nikikuelezea ndio kimemiliki mambo yote. Bimaana atakana mtu hicho kitu akizingatie, awe nacho kwa makini sana. Qala qultu bala ya Rasulullah, nikasema kwa nini ewe mtume wa Allah, niambie. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kuf alayka hadha, kuf alayka hadha, yani jizuilie na huu. Wa akhadha bilisanihi, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam kushika ule ulimi wake, akamwambia hii ulimi uzuilie kabisa, uzuilie. Sasa hapa akaambia hivi, naam, sasa mwashiria kuwa yani auzuie, yani ajizuilie na ule ulimi wake kabisa, maana si tharthar, yani mtu wa porojo porojo, yani ukawa mtu wazungumza zungumza sana. Na ukiangalia masahaba alikuwa kwa mbali na mambo kama haya, lakini sasa hii na hii ndio alieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi ndio vitu ambavyo vitakavyoingiza watu motoni, ni vitu viwili tu, si vitatu, ni ulimi na tupu basi. Nachunguza hizi katika mujtama, ndio hivyo. Mtu akijitahidi akauzuilia ulimi wake, akawa anazungumza katika mambo ambayo yenye kumridhisha Allah, na akajika mbali na mambo ambayo yenye kumwasi Allah, na uchi wake akauhifadhi, akautumia katika njia yenye kumridhisha Allah, na akajiepusha na njia yenye kutomridhisha Allah, basi hapa huyu mtu ashafaulu. Lakini ukiangalia watu wengi urongo, utapeli, nini, si ni ulimi hata kunywa tembo sizengi hapa, yani chochote kiko hapa.
Kula vitu vya haramu, mtu apakia tu. Sasa akamwambia jizuilie. Hapo. Faqala Muadh akamwambia wa inna lamuakhadhuna bima natakallam bih, Mtume Allah, je, sisi tutapatilizwa kwa yale tunayozungumza? Haya tunayozungumza haya tutapatilizwa, tutakwenda ulizwa, tutakwenda hesabiwa na haya tunayozungumza. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia thaklatka ummuk ya Muadh. Ndio akamwambia ile kama vile vile alitumia nani ile sahaba, yani mwana kukosa mama yako, anasema alfaqdu, lakini haikusudii maana yake. Wa hal yakubbu an-nas fi an-nar ala wujuhihim au qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatahum, je, watu watashikwa na kuingizwa motoni kwa nyuso zao isipokuwa kwa nini? Kwa kupitia zile ndimi zao. Hizi ndimi hizi, haya kwenye kuzungumza, hii ndio inapelekea mtu kuchukuliwa na kuingizwa na moto wa jahannam, al-iyadhu billah. Thumma madha Muawiya, kisha Muawiya asema thumma madha Muawiya radiyallahu anhu fi salatihi, kisha Muawiya akaendelea katika sala yake ile. Falamma atamma sala, sala ilipoisha, daahu nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswalisha yuangalia kibla, lakini yuaona yote yanayotokea, na hii ni hasa ndani ya swala au nje ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haoni watu. Mathalan ikiwa Mtume mathalan ameangalia mathalan sehemu ya huku, alafu kuna mtu kwa huku, mpaka Mtume ageuki, lakini alikuwa akiona yote yanavyoendelea kwa swala. Baada ya pale istadaa, yani akamuita Muadh, wakamuita Muawiya radhiallahu ta'ala. Qala Muawiya radhiallahu ta'ala anhu, fa wallahi, alipomuita Muawiya alafu akampatia nasaha, akamuelimisha, akasema Muawiya radhiallahu ta'ala anhu, fa wallahi ma raaitu muallima ahsana ta'liman minhu, sijaona mwalimu anayejua kufundisha kwa uzuri kama Mtume. Allahumma salli wa sallim alayhi, sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Wallahi ma kaharani wala naharani, yani bimaana hakunikemea na kunigombeza, tuseme akanishambulia nini. Wa inma qala, hakika alisema, inna hadhihi sala la yaslu fiha shay'un min kalami nnas, hakika hii sala haitengenekei ndani yake chochote katika maneno ya watu. Bimaana ukiingia na sala hakuna kuzungumza mambo mengine, sijui mathalan mtu ankuja sindaze sinda zalamu kazi si nini ankuja mtu bana, vipi bana, jana ulikwenda kule katika kununua wale samaki? Ah, sikwenda bana, lakini niliambiwa walikuwa ghali. La la la, katika swala hakuna mambo hayo, elewa sio, hakuna mambo hayo. Inama hiya tasbihu, ndani ya sala na kusema subhanallah, wa takbiru, na kusema Allahu akbar, na vile vile wa qira'atul Qur'an, na kusoma Qur'an. Ndio katika sala hakuna kuzungumza mazungumzo ya kawaida. Hata salamu, mtu akatoa salamu ili salamu alaykum, iko njia yake tu mtu kuashiria kwa mkono wake, lakini si wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kaifa haluk bana, mbona unachelewa bana? Lakini imam yuko raka pili sasa. Hakuna mambo hayo. Lakini mwanzo wa swala kwanza walikuwa wakizungumza, unajua mwanzo mwanzo, alafu baadaye ikaja ikaondolewa. Ingekuwa sasa si ingekuwaje?
Maana wazee wako sehemu za kutawadha kule wazungumza kuhusu masala ya mipira. Kama pale Masjidi Guraya pale, wazee wengi pale wasapoti Liverpool pale. Wakati tulikwenda pale, mzee mmoja ambaye ulimuona Gerrard bana, piga friki kile, watu watawadha huko. Sasa mtu anaweza akatawadha kiungo zaidi ya mara tatu kwa sababu ya Gerrard. Kwani Gerrard ni babako huyo? Naam. Au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Naam. Asema unzur, Ibn Uthaymeen asema angalia ila da'wati almuhabbaba, katika dawa ambayo yenye kupendwa, ila nufus, katika nafs, yakbaluha al-insan, anaikubali mtu, wayansharihu biha sadr, na vile vile kifua chake kinakuwa kikunjufu. Angalia sahaba pale alipoambia vile, basi alhamdulillah. Sheikh asema wanaakhudh min alhadith min alfawaid fiqhiyya, tunachukua hapa katika hadithi faida ya kifiqhi. Nayo ni ipi? Ambapo Sheikh katika wanachuoni wa fiqh, lakini akusema wacha tuelezee faida zangu za kifiqhi, lakini aona tawadhu ya Sheikh rahimahullah. Wanaakhudh min alhadith min alfawaid alfiqhiyya. Naam, asema anna man takallama fi salati wa huwa la yadri anna alkalama yubtilu as-salah fa inna salatahu sahiha. Sheikh asema yule mwenye kuzungumza katika sala hali ya kuwa hajui kama kuzungumza kwa basi cha sala, sala yake ni sahihi. Wakati mwingine ujinga kitu fulani wasaidie kama hapa kidogo, wasaidie kidogo, kwa sababu ukiwa wajua sala yako itakuwa nini? Moto ingia mutaamidan sasa, kufanywa kwa makusudi, wal billahi, lakini lazima mtu asome. Al-ilmu hayatun wa nur, qala Ibn al-Qayyim, wal jahlu mautun wa dhulma. Elimu ni uhai na ni nuru, na ujinga ni kifo na giza. Ukirudi katika Miftahu Dari Saada, kitabu kizuri sana mwanafunzi akisome kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo wanafunzi vitabu vya Ibn al-Qayyim asipoteze muda wake, asome, vina ilmu shekhi, ilmu si ya kawaida. Vitabu vya Ibn al-Qayyim rahimahullah, tabibu al-qulub yule. Wewe ukijikuta kidogo wasinzia sinzia, huhifadhi, kuna ususuavu katika kusoma, chukua vitabu vya Ibn al-Qayyim usome, utarudi katika sawa tu. Ad-da'u wad-dawa liman sa'ala ni shifa. Al-mithalu thalith, mfano wa tatu. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba huyu. Na jahalatu sahaba la tadhur, kutotajwa sahaba jina lake haitadhurisha sahaba wa masahaba uadilifu. Faqala, akasema ya Rasulullah halaktu, ewe Mtume wa Allah nimeangamia. Mtu ankuja mathalan kuja hapa sema ya Ali nimeangamia bana, nimeangamia. Qala ma ahlakak, jambo gani ambalo lilokusababisha wewe ukaangamia? Qala waqa'tu ala imra'ati fi ramadana wa ana sa'imun, nimemjamii mke wangu mchana wa Ramadhani hali ya kuwa nimefunga. Nilikuwa nimefunga alafu baadaye nikastarehe na mke wangu mchana wa Ramadhani. Leo ingekuwa shekhe wa leo angeambia a'udhu billah, wa leo. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam nini? Fa amarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha fanya nini? An yu'tiqa raqaba, atoe raqaba.
Mtumwa. Ikiwa kuna mtumwa amtoe huru. Faqala la ajidu, kasema sina. Thumma amarahu an yasuma shahrayn mutatabi'ain, kisha akamwamrisha afunge miezi miwili ya kufuatana. Qala la astati'u, kasema siwezi. Thumma amarahu an yut'ima 60 miskina, kisha akamwamrisha alishe maskini 60. Faqala la astati'u, kamba siwezi. Sasa hizo tatu hizo haezi. Ingekuwa huku kwetu sijui angeambiaje huko. Faja'ala ar-rajulu afwan fajalasa ar-rajul, yule sahaba alipoona nini akatulia sasa. Na mtume akashangaa naye sasa, mambo yote haya yamemjalia vipi sasa huyo? Na akatulia naye akatulia sasa. Akatulia pale pale. Fauti an-nabii sallallahu alaihi wasallam bitamrin, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa tamr. Katika baadhi ya riwaya akaletwa kikapu kile cha tende. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khudh hadha fatasaddaq bi, chukua hii hizi tende hizi kazitolee sadaka. Ushapata sasa istitaa hii hapa, chukua peleke sadaka. Walakin ar-rajul, lakini yule mtu tamaa min karami nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na tamaa katika utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alladhi huwa a'zam karami limakhluq, ambao huo ndio ukarimu mkubwa sana katika viumbe. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akramun nas, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio mkarimu katika watu. Hakuna mtu yeyote ambaye atamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukarimu sallallahu alaihi wasallam. Faqala ar-rajul ala afkaru minni ya Rasulullah, je, yuko mtu ambaye ni fakiri kuliko mimi? Wale wengi wapate maskini, mimi mwenyewe nahitaji, ahtaji, nahitaji mimi. Wallahi, naapa kwa Allah, ma baina labataiha ahli baitin afqaru minni, yani baina majabali mawili akikusudia, yani katika ile mitaa anapoishi pale haya ile yote, hakuna watu ambao walikuwa maskini zaidi kuliko ni mimi. Na maulama asema as-sidqu ma'a Allah ni kitu muhimu sana. Huyu alikuwa ni mkweli, hakuzungumza kama leo. Leo hawa mashehe bandia hawa wa mikanjuni ya mahizbi hawa wanachukua pesa za misaada na ilhali wao wana uwezo, alafu wanazitia matumboni. Lakini huyu sahaba alikuwa ni mkweli kweli, alikuwa ni fakiri. Akasema, ya Rasul, vipi niwapatie watu na mimi mwenyewe, yani mimi mtu ambaye niko chini kabisa. Fadhahika an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka, hatta badat aniyabuhu au nawajidahu, mpaka akaonekana mtume majigo yake haya huko ya kucheka. Kwa nini mtume alicheka? Lianna hadha ar-rajula jaa khaifan, kwa sababu huyu sahaba, huyu mtu alikuja kwa mtume hali ya kuwa ni khaif, ana uoga na uoga. Maana kuja kwa mtume alafu uombe maneno kama yale. Na ilikuwa wakati huo masahaba hawajajua, je, mtu akifanya kitendo kile, je kuna hukumu gani? Labda aliona ataadhibiwa. Yaqul halaktu, nimeangamia. Fadhahaba ghanima, akarudi hali ya kuwa ametoka na riski bana, chakula lukma. Faqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam at'imu ahlak, akamwambia basi nenda kawalishe watu wako. Fadhahaba ar-rajul mutma'innan ghanima, akaondoka au akenda akaondoka yule sahaba hali ya kuwa moyo wake una utulivu na hali ya kuwa amechuma. Ghanima farahan Bihadha ad-din al-islami, hali ya kufurahi kwa dini hii ya Kiislamu. Wa bihadha al-yusr min ad-da'iyati al-awwal lihadha ad-din al-islam salawatullahi wa salamu alayhi, na vile vile na wepesi wa mlinganizi wa kwanza kwa dini yetu ya Kiislamu ambao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sadai lazima awe ni mtu ambaye na upole, ende mambo kihikma. Sasa lakini watu wengi sana hawajaelewa, wasema kuwa mashekhe hawa masalafi hawana hikma. Si kweli. Mwanzo aulize nini maana hikma, hawajui watu. Watu wajizungumzia tu hikma. Kama tulivyozungumza, isabatul haq ni mtu kuipatia haki, wal amalu, na kuifanyia kazi. Alafu vile vile hikma ni kuweka kitu mahala pake. Sasa ikiwa mafundisho tauhid, mwatahadharishwa na ushirikina, mafundisho sunna, mwatahadharishwa na bid'a, mwasema yule hana hikma. Sasa malengo yenu ni nini? Maana yake nini? Shangaza, hana hikma yule. Kama kuna mmoja Sheikh Abwasha alipokuja zungumza kuhusu masala mashia na ukafiri wa mashia, wengine nasema Sheikh Abwashi maana hikma. Hata kuitwa uambie mashia Uislamu. Wao wenyewe Uislamu na Uislamu wenyewe wawakimbie, unaukataa. Hata wakijiita Uislamu hawezekani. Lakini ana Muslim, akiandika yeye ni Muislamu, I am a Muslim, I am proud to be a Muslim, jita hivyo. Yenyewe inakatalika. Haiwezekani. Naam. Tumalizeni hapa. Mfano wa nne. Almithalu rabi, mfano wa nne. Kuonyesha dai lazima awe achukue mifano. Walinanzur, na tuangalie na tutazame, kaifa amala nabii sallallahu alaihi wasallam, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamiliana murtakib al-ithm, yule ambaye mwenye kufanya madhambi. Haya, sasa kuna watu ambao wanafanya madhambi. Sasa je, Mtume aliamiliana nao kivipi? Raa an-nabii sallallahu alaihi wasallam rajulan wa fi yadihi khatama dhahab. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona sahaba, ma rajul ni sahaba huyo, kama alivyosema jahalatu sahaba la tadhur, yani kutotajwa jina la sahaba katika hadithi hapa haidhurishi, kwa sababu as-sahabatu kulluhum udul, masahaba ni waadilifu. Naam. Na kuna baadhi ya ahli ilmi wamejitahidi kadri wawezavyo katika hizi, mathalan rajulan au imra'an, mathalan zinkuja, alikuja mtu. Kuna baadhi ya vitabu wameandika ni kina nani, viko vitabu kile tuambia huyu makusudi yake ni kama yule Khalad bin Rafi, yule aliyekuja katika Sifat Nabii, Al-Hafidh amelitoa jina lake ni Khalad bin Rafi, yule ambaye irji fasalli fa innaka lam tusalli. Sasa viko vitabu makhsus ambavyo vimeweka kuwazungumzia hawa kina nani. Sasa alikuwa katika mkono wake amvaa pete, tena pete ya dhahabu, pete ya dhahabu. Fanaza'ahu an-nabi sallallahu alayhi wasallam biyadihi al-karima wa tarahahu fil ardi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamvua kwa mkono wake ule mtukufu, na akaichukua ile pete akaitupa. Ona, akauvua na akaichukua pete akafanya nini? Akaitupa. Naam. Hapa kuna masala nataka tuelewe. Masala ya kuvaa pete. Vidole vya kuvalia pete ni vidole viwili, wala hakuna kidole cha tatu wala cha nne. Pete yavaliwa na vidole viwili, khinsar na binsar. Khinsar na binsar, yani kidole hichi cha mwisho na hichi kinachofuatia.
Ama ibham ama sababa ama wusta, waganga tu ndio wavaa hivyo. Ndio utawapata watu wengi, unapata mtu jitu zima lina mapete mikono mizima, pete karibu 10, si uganga yule. Kuna mambo kama yale. Yaleka hizo unaweza kuvalia pete zile zikuja. Na Mtume sala sallam alikuwa akivaa pete, na pete ya Mtume ndio ilikuwa ndio muhuri. Eleka. Kwa sababu Mtume sala sallam alikuwa akiambiwa hawa ambao wanawapelekea barua katika makafiri hawasomi barua mpaka waone khatmu, waone kama kuna stamp pale ya muhuri. Ndio akatengenezewa Mtume sala sallam, ikawa inaandikwa Muhammad Rasulullah, pete ile ndio ikawa yatumika kama Mtume sala sallam aitumia kusainia kwayo. Akaja Abu Bakr as-Siddiq, akaja Umar, Uthman. Siku moja Uthman yuko katika bi'r, kisima pale, ikaanguka. Na ilitabiriwa na Mtume sala sallam ile pete tukianguka tu ndo milango ya fitna inaanza sasa. Akaitafuta kuipata. Nadhani eleka pete. Lakini sasa kuvaa pete kwa wanaume yafaa, na wanawake vile vile yafaa. Na wanaume kuvaa pete zao kuonekana na watu hakuna matatizo, lakini wanawake pete zao wakizivaa waonekane na wanaume wenzao, waonekane na nani, mume wake. Sio mwanamke amvaa pete aonesha kila mtu, makosa. Katika matatu mtu amvaa atoa kabisa, utaibiwa pete yako wewe. Vaa gloves zile za mikono, utawapata kuna wanawake wengine atembea hivi hivi tena pete ya dhahabu, mtihani haifai. Salhasil, wanawake wanaruhusiwa kuvaa dhahabu katika kauli ya baadhi ya ahli ilmu, licha kwa Sheikh Albani amekwenda katika kauli kwa kuvaa dhahabu kwa mwanamume na mwanamke haifai, lakini baadhi ya ahli ilmu hawakukubaliana naye hapa. Sheikh Albani ameelezea katika Adabu Zafaf kile kitabu chake, lakini maulama wengi sana wakasema pia mwanamke haruhusiwi kuvaa dhahabu. Ni masala ambayo yana khilafu baina wanachuoni. Salhasili, huyu sahaba Mtume alipoichukua ile pete, maana Mtume aliivua alafu akaitupa, vitu viwili hivi. Wala fadhali angeivua alafu akampa, lakini aliivua alafu akafanya nini? Akaitupa. Waqala, akasema, ya'madu ahadukum ila jamratin min nar fayad'uha fi yadihi. Akayazungumza maneno kama haya, ategemee mmoja wenu katika mabonde au mawe katika mawe ya motoni, alafu aiweke mkononi. Bimaana hili jambo ambalo wewe walivaa, yani Mtume sana sana ameonyesha wazi kwa hichi kitu ambacho umekivaa siku ya kiyama kutakuwa kwa moto katika sehemu ya mikono yako. Waridhika siku ya kiyama ukaekewe moto katika sehemu ya mikononi mwako, makaa yale ya moto. Alipozungumza maneno haya Mtume sasa, fa nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam lam yuamiluhu muamalata alawwalin bal naza'ahu min yadihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumfanyia muamala kama yule muamala wa wale waliotangulia, asabiqaini, hao waliotangulia kule hapa, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam fanyeni aliitoa kutoka na mkono wake, watarahahu, na akaitupa, fil ardhi, katika ardhi. Falamma nsarafa an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoondoka, maana aliitoa Mtume sallallahu alayhi akaitupa, alafu akasema maneno kama haya: je, waridhia yani siku ya kiyama uwekewe moto katika mikono yako wewe? Yani kumtisha kwa hichi kitendo alichokifanya. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya pale akaondoka, yani falamma nsarafa an-nabi sallallahu alayhi wasallam qila lirajul, Alipoondoka Mtume sala salam, kukasema kuambia yule sahaba ambaye alifanya nini, ile pete yake ilipotupwa na Mtume sala salam, akamwambia khudh khatamak, chukua pete yako, si pete imeangushwa chini pale, ichukue, intafi bi, nenda kanufaike nayo, ichukue. Ambaye ichukue, nenda kanufaike nayo. Faqala, akasema wallahi la akhudh khatama tarahahu nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema na hapa kwa Allah siwezi kuchukua pete ambayo ameitupa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Babu tahrim al-khatim al-dhahab ala rijal, ambapo hapa ukiangalia huyu sahaba alipoambiwa ende akachukua ile pete ameitupa, akafanya nini? Akakataa. Je, angechukua ingekuwa mfanya makosa? Angechukua ingekuwa kufanya makosa kwa sababu ameitupa Mtume. Angechukua akampelekea mke wake, akamwambia chukua vaa, au labda akaenda akaitoa sadaka. Unaona? Lakini pamoja na hivyo nini? Maadamu Mtume ashatupa, mimi sichukui. Kama mimi sichukui, fikiria, angalia watu ambao walikuwa radhiallahu ta'ala anhu walivyokuwa nao wanaujua Uislamu. Leo sisi tunaweza sisi pete ya dhahabu, pete ya dhahabu ile. Na wakati wao masahaba, wakati wao dhahabu zao si kama za sasa za kudanganya. Wakati ule kwa dhahabu safi. Ambia chukua bana ile. Kama la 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 la, maadamu Mtume ashaitupa pale, mimi sichukui. Kumalizia pasema Allahu Akbar. Ibn Uthaymeen asema Allahu Akbar. Hadha al-imtithal al-azim, asema angalia huku kufata kuliko kubwa mina sahaba, kwa masahaba ridwanullahi alayhim, radhi za Allah ziwafikie kwa wao. Almuhim, jambo la muhimu, annahu yajibu ala da'iyati an yad'u ila Allah azza wa jalla bil hikma. Jambo la muhimu Sheikh asema ni lazima juu ya mlinganiaji alinganie watu kwa hikma. Falaysa aljahilu kalalimi, yani mjinga hakufanana kama mwenye ilmu. Bimaana mwenye ilmu analinganiwa kivyake na mjinga analinganiwa kivyake. Walaysa almuanidu kalmustaslim, na vile vile mwenye wako tofauti. Kuna yule ambaye ni muanid na yule ambaye mwenye kujisalimisha. Falikulli maqamin maqal walikulli manzilatin halin, kila sehemu ina maneno yake ya kuzungumza na kila daraja ina hali zake. Eleka si wewe kwenda katika watu ambao matajiri, watu ambao hawajui hata kutawadha, kutamba, watu hawajui, alafu umeingia tu pale adatu salafia, ona umeingia tu pale usulu sunna Imamu Ahmad, unaona? Sisi hivyo kweli hizi, lakini anza waanzie sifatu udhui nabii sallallahu alaihi wasallam, ona sifatu salati nabii sallallahu alaihi wasallam, awanzie namna ya kutawadha, namna ya kuswali, qaida nurania, waanzie wazi nini kwa sio umekuja mimi nimeingia ndio imamu, khutba ya kwanza kuanzia leo tunaanza suratul Bakara baada ya suratul Fajr inayokuja hiyo. Kila mtu lazima atahifadhi hapa, hakuna neno la nini. Kila mtu kwa siku aya 5, na mtu asipohifadhi haingii msikiti, akatafuta msikiti mwingine. Haya, au kuanzia leo mimi nishaanza msikitini, kuanzia swala zinazofuatia hapa sitaki nimuone mtu yaburuza nguo zake hapa. Kimuona mtu namtoa, sitaki mchezo mimi.
Sasa mambo kama haya, au mathalan wapanga safu, mzee mmoja labda hataki kupanga vizuri, toka nenda zako hapo, nenda kwa masufi ukasali huko. Sasa hii uslubu huu haufai, na wako watu wenye kufanya mambo kama haya, alafu baadaye wananasibisha katika sunna. Si kweli. Sasa lazima atumie hikma, lakini sasa hikma tuliyokusudia ndio hii, sio hikma ile kitu fulani bana, yule hana hikma. La, inshallah tutakomea kwa hapa. Kesho tutakuja ingia azadu rabi'a. Azadu rabi an yatakhallaqa ad-da'iya bil akhlaqi al-fadila. Huyu dai ajipambe na tabia nzuri. Wajua dai akiwa na tabia nzuri, si tapeli, si muongo, basi hii yaweza kusababisha watu wengi kukubali dawa yake hii. Alafu vile vile tutaizungumzia nukta pia azal khamis na asadis. Taka inshallah wiki hii, yani Jumatatu, tuwe shamaliza hii. Wiki ijayo tuangia usul iman Ibn Uthaymeen inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.